Ni tajiri sana.
Naye Ibrahimu alikuwa
Ni tajiri sana.
Alikuwa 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 Sasa Yakobo ni mjukuu wa huyo tajiri sana.
Ni tajiri sana. Ni tajiri sana. Ni tajiri sana.
Kwa hiyo Yakobo ni mtoto wa mtoto wa tajiri sana, lakini hakupata ule utajiri, alienda kufanya kwa sababu mume wako ni tajiri au mzazi wako ni tajiri. You have to have your own business, your own money. Nataka kwanza niubomoe ukuta huo kwenye akili yako. Furukuta unavyoweza kufurukuta. Zaliwa kwenye familia maskini. Nikiwa nimekula jasho lako. Mzee angemwambia tunaenda zizini kafanye moja mbili tatu. Kwa hiyo wengi ambao mmerogwa usifanikiwe, hii ni vita sio ndogo. Lakini vita hiyo pia inaanzia katika ufahamu wa kawaida na uelewa wa kawaida. Kwa nini unafanya hiyo kazi? Kwa nini hauna kazi? Yakobo alipata mke kwa kazi ya kuchunga kwa mjomba. Lazima hiyo kazi ikuletee matunda. Haiwezi kukuletea matunda if you don't have a goal, kama hauna shabaha. Lazima uwe na shabaha katika hiyo kazi. Kwa nini? Kwa sababu kuna kazi za msimu. Anasema tumwendee nani? Eh? Tumwendee nani? Mstari wa 8, mtu mmoja asome chapu kama risasi. Ewe mvivu, mwendee chungu,
Tafakari njia zake
zitafakari njia zake, upate hekima.
upate hekima, kwa maana yeye hana akida.
Yeye hana hata msimamizi
Wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba
wala hata mkuu, lakini hujiwekea akiba,
ya chakula wakati wa jua,
hujiwekea akiba chakula wakati wa jua,
hukusanya chakula chake wakati wa mavuno, wakati wa mavuno.
hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Kuna kazi za msimu mwili wako. Kuna msimu wa hela, lazima uwe na shabaha. Narudia tena, lazima uwe na shabaha kwenye hiyo kazi unaoifanya, kwa sababu siku moja unaweza ukafukuzwa kazi, si umeajiriwa. Kuna wakati unaweza ukapata ulemavu. Kuna wakati huo mradi unaweza ukaisha, hauna chochote kwa sababu.
Kumbembeleza kote kule. Labani alimwambiaje Yakobo?
Labani akamwambia Yakobo,
Labani akamwambia Yakobo, unitumikie bure, niambie mshahara wako utakuwa nini?
kwa sababu bure, niambie mshahara wako utakuwa nini? Labani alikuwa na binti wawili,
Labani alikuwa na binti wawili,
jina la mkubwa ni Lea
jina la mkubwa ni Lea
na jina la mdogo ni Raheli.
na jina la wapili ni Raheli.
Naye Lea macho yake yalikuwa dhaifu,
Ila Lea kidogo alikuwa na makengeza.
lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo
Raheli alikuwa ni mzuri wa umbo na mzuri wa uso.
na mzuri wa uso. Yakobo akampenda Raheli,
Yakobo akampenda Raheli.
akasema, nitakutumikia miaka 7
Akasemaje? Nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli
kwa kumpata Raheli binti yako mdogo.
binti yako yule mdogo. Ndio shabaha yangu. Lazima uwe na shabaha kwenye hiyo kazi unayofanya. Na hata kama hauna, wala ambao mna mabwana hawaji hapa, nao inatakiwa wewe ukawasaidie wafanye kazi tu. Wawe na shabaha kwenye hiyo kazi wanayofanya. Yesu ufungue ufahamu wako uelewe kwa jina la Yesu. Tunaweza tukashughulika sana na mambo ya kiroho, kumbe kuna sehemu kuna shida za kawaida kabisa. Hata kama utaajiriwa kuwa mfanyakazi wa ndani, sio shida, ile ni kazi. Shida sasa ni wewe una shabaha gani kwenye hiyo kazi? Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, lazima ujue kuna kazi ambayo unaweza ukaamua kuifanya kwa majira au kwa muhula. Tunaona huyu bwana anasema miaka 7. Amejiwekea target ya miaka mingapi? 7. Kwa hiyo yuko tayari kuvumilia kila